Mafanikio haya yanamnufaisha kiuchumi kila Mtanzania. Wapo ambao wanafanya biashara, watauza vinywaji, watauza vyakula. Wapo wamiliki wa mahoteli, watapata wageni na hoteli zimejaa hapa Dar es Salaam. Wapo wasafirishaji, watachukua abiria kutoka airport na kuja hapa. Lakini ndege yetu ya Tanzania inaleta wageni wengi sana. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa sana. Lakini hata kimichezo, mechi yenyewe sio ndogo. Zinacheza timu kubwa barani Afrika. Simba ni timu ya 7 kwa ubora kwa mjibu wa CAF. Lakini Al Hilal ni timu ya kwanza kwa ubora. Sasa unajua sio mechi ndogo. Timu bora barani Afrika inaposhuka hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika nzima inajua na dunia nzima inajua. Wachezaji wa Simba wanaenda kupambana na timu bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kwao pia ni kipimo kuthibitisha ubora wao. Kwa hiyo unaona hata kiufundi tayari hapa ni mafanikio sana kwa sisi na soka letu. Lakini kuna sherehe ya uzinduzi. Sherehe ya uzinduzi itafanyika hapa, ni sherehe kubwa sana. Ukiangalia uwanja umeshafanywa branding ya kutosha, picha ya kuchezea iko vizuri, lakini kuna performance itafanyika pale, na mmoja kati ya wasanii wa Tanzania amepata heshima hiyo, lakini na wale dancers wengine pale wote ni wa Tanzania. Hiyo ni historia nyingine. Unapokuwa na msanii Mtanzania anakwenda kuimba kwenye tukio kama hili, tayari msanii wetu ameandika CV na nchi yetu imeandika CV. Lakini hata nyinyi waandishi wa habari mnakwenda kuandika historia kesho. Kila mmoja kati yenu anaenda kuripoti uzinduzi wa African Football League kwa mara ya kwanza. Waandishi wa habari wa nchi nyingine watakuja, lakini watakuwa wachache sana, kwa sababu wanatakiwa wasafiri kutoka mbali. Lakini nyinyi mnakuja tu hapa, mnakuja mnaandika historia. Kwa hiyo katika CV zenu mnasema niliripoti African Football League uzinduzi. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana sana. Lakini kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo kama nchi tumeyafanya, tumeongezewa heshima. Baada ya uzinduzi wa kesho tarehe 20, Jumapili tarehe 22, tumepewa heshima. Mechi kati ya TP Mazembe na Esperanza ya Tunisia itachezwa hapa. Ilipaswa ichezwe DRC, lakini inachezwa hapa. Kwa nini tumepewa sisi tena? Utayari wetu na utimamu wetu katika kuorganize event kubwa kama hizi. Na huo utayari na utimamu unafanywa na serikali. Serikali ndiyo imetoa fedha ya kufanya maandalizi yote haya. Sasa huo ndio utimamu wa serikali. Na Mheshimiwa Rais, mnafahamu, ametoa fedha za kutosha uwanja huu ufanyiwe ukarabati, uwe mzuri, uweze kupendeza.
Mheshimiwa, tutarajie ugeni wa rais hapa kwa siku ya kesho au kuna mgeni mwingine rasmi ambaye atakuwepo tofauti na viongozi kutoka CAF na FIFA?
Ugeni wa rais, mimi sio msemaji. Mara zote rais anapokwenda sehemu yoyote, ofisi yake binafsi ndio inatoa taarifa hiyo. Kwa hiyo tusubiri ofisi yake binafsi kama itatoa taarifa yoyote.
Lakini mmeshamtumia barua ya mwaliko kwamba kuja katika ufunguzi huu?
Sasa ukiwezi kumtumia barua rais afu kaisema tena kwenye vyombo vya habari, itifaki hairuhusu.
Lakini pia Watanzania wangependa kufahamu huyo msanii ambaye amepata hiyo fursa na bahati kubwa ya kutumbuiza siku ya kesho kama ambavyo umesema.
Mimi ni waombe wa Tanzania, ufunguzi huu utatazamwa na watu milioni 800 duniani kote. Sisi wa Tanzania milioni 60 tukae kwenye television zetu, tuje uwanjani, tuujaze uwanja, tumuone huyo msanii akitumbuiza. Lakini kwa taarifa ni kwamba msanii wa Tanzania atapanda stejini.
Mheshimiwa Waziri, kwenye mchezo mkubwa uliopita wa fainali Yanga na USM Alger, tuliona ilitokea changamoto ya watazamaji kuingia uwanjani mpaka ikatokea maafa kwa wapenzi wa mpira wa miguu.
Kesho ni mchezo mkubwa, Afrika na dunia inautazama. Watanzania wengi pia watatamani kujitokeza. Wito wako kwa wale ambao pengine hawajapata nafasi ya kukata tiketi ama kwa kumalizika ama kwa changamoto zozote kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Mimi niseme mpaka tunavyoongea hivi sasa uwanja ni kama umejaa. Tiketi ambazo zimebaki nadhani ni kama 1000 2000. Kwa hiyo wewe ambao hujakata tiketi sasa, hakikisha unaikata ndani ya saa moja kuanzia sasa. Kwa sababu ukija uwanjani kesho utegemee utapata tiketi uwanjani, hilo jambo sahau, halipo. Na ulinzi wa kesho unasimamiwa na FIFA na CAF, ndio wanayesimamia ulinzi wa kesho. Taratibu zote za kuingia uwanjani zinasimamiwa na FIFA na CAF wenyewe. Kwa hiyo kama huna tiketi usihangaike kuja. Ukitaka kuja, kata tiketi ndani ya saa moja au mawili kuanzia sasa, zitakuwa zimeisha. Lakini pia niseme kesho mageti yatakuwa wazi kuanzia asubuhi. Tuepuke ule tabia ya kuja dakika za mwisho. Mageti yatakuwa wazi kuanzia asubuhi, tuingie tuhakikishe kwamba na tiketi zetu. Na pale kwenye mageti kutakuwa kuna zile mashine za kucheki tiketi. Kwa hiyo tiketi yako hakikisha unanunua kwenye mfumo wa N-card ambao ndio unauza tiketi hizo. Kwa hiyo tuwaombe watu waje mapema ili tuepuke ile kusongana dakika za mwisho.
Mheshimiwa Samaki, ugeni unaokuja ni mkubwa sana. Kwa hiyo labda kama Tanzania kwenye sekta yetu ya michezo tunatumia fursa ipi labda kujitangaza zaidi tofauti tu na kuwapokea kwa siku ya kesho uwanjani alafu tukawaacha waondoke?
Tumeshaanza vikao. Huo ugeni ule wa utangulizi huko hapa siku nyingi, na mpaka tunavyoongea sasa timu yote zimeshafika tayari. Tumeanza vikao, hatulali kama serikali. Kwa mfano jana tumekuwa na vikao mpaka saa 6 usiku kuweza kuiweka Tanzania katika ramani. Watanzania wakae wakijua kwamba serikali yao iko makini sana, na tutatumia tukio hili kuitangaza Tanzania na uzuri wake wote.